Bwana Salumu Mnolela pale Simba bado kuna waka moto na hivi karibuni tunajua bado kuna vuta ni kuvute kuhusu Fadlu. Mtazamo wako kwa Fadlu bado ni ule ule kwa sababu watu wa sababu bwana Fadlu ana fiti, lakini wengine wanasema Fadlu hamna lolote, si chochote, ni kocha wa kawaida tu.
Hizi kweli za moto moto Sana. Mimi mtazamo wangu ule ule, nimeshasema na nimerudia kusema na nitasema.
Ndio.
Katika vitu ambavyo Simba wanatakiwa wafanye msimu ujao kabla ya vitu vyote ni kutafuta kocha mwingine, mwalimu mkubwa, mwalimu ambaye anaweza akawatoa Simba sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Unajua wanaweza Simba wakafanya sajili ya wachezaji wakubwa, wachezaji wenye majina makubwa, lakini kocha akiwa kocha mdogo hamwezi kufanya kitu. Kwa mfano mimi Fadlu Davids kwangu, kitu pekee ambacho anachojifichia kama kichaka kwenye msimu huu ni fainali ya Kafu ambayo aliyofika, na bado hapo hapo hiyo hiyo fainali aliyofika, manake ilifanyika kazi kwa wachezaji hao hao ambao yeye anasema hawatoshi. Sasa mimi kwangu mimi, kwa nini nasema ni mwalimu ambaye hatoshi kwa Simba? Kwa sababu nikiangalia mifumo yake, the way ambayo timu yake the way ilivyokuwa inacheza, habadiliki, ana mfumo huo huo mmoja ule 4-2-3-1 kila mechi, acheze mechi ndogo, mechi kubwa, za away, za nyumbani, wachezaji hao hao. Na mimi kikubwa kwake ni the way ambavyo ameweza kudumaza viwango vya wachezaji. Wapo ambao amewaua kabisa na wapo ambao amewadumaza viwango vyao. Kwa mfano hapa kuna hii sakata eti la kila mtu kuamini kwamba wachezaji wa Simba ni wabovu, wachezaji wa Simba hawana uwezo wa kuchezea Simba. Mimi nina swali langu kila siku najiuliza, hapo ndo tunapata kujua bwana Costa kama tatizo kama litakuwa sio yeye. Hawa wachezaji wakati wanakuja wote kuanzia Simba Day mechi za mwanzo, hakuna mchezaji wa Simba pale alikuwa anaonekana mbovu. Huyu Valentin Nouma alikuwa anasifiwa hapa sasa. Yes, Shabalala safari kazi anayo. Mavambo ndo usiseme. Ateba alikuwa anafunga anavyotaka, yeye ndo alimleta wakati ule. Deso usiseme. Yaani kila mchezaji alikuwa hatari ndani ya Simba, lakini imekuwa ghafla tu wachezaji wote kwa mpigo wameshuka viwango. Basi haya hawa wapya utasema wameshuka viwango kwamba labda walikuwa waleta huko walikuwa wachezaji wabaya. Hawa pia walikuwepo Simba. Tulikuwa hapa kuna Che Malone Fondoh. Hamna timu ilikuwa inahitaji kuwa na beki kama Che Malone. Kwa beki mkubwa kabisa, lakini Che Malone chini yake anaonekana kichekesho sasa hivi. Kulikuwa kuna mtu akuitwa Edwin Balua. Simba msimu ulioisha mechi za mwisho zote alikuwa ndo mwenye Simba yake mgongoni. Umeelewa vizuri? Mwangalie bwana mdogo alivyokuwa anakuja nani Chasambi, angalia chini yake Chasambi alichomfanya. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hizo sababu na katika moja ya sifa ya mwalimu Costa ni kipindi ambacho mchezaji anakuwa kapitia anguko. Inawezekana labda akashuka tu kiwango mwenyewe. Kocha unamsaidiaje huyo mchezaji kupandisha kiwango chake? Lazima mwalimu umsaidie huyo mchezaji kupandisha kiwango. Lakini kwa Fadlu hilo ulioni, vijana wadogo wasaidie talent zao. Kuna mtu atakayebisha kwamba Balua au Chasambi ni wachezaji wenye talent kubwa, lakini mwalimu kashindwa kusaidia talent. Ukiangalia the way ambavyo walikuwa wanacheza baadhi ya mechi, unaona kabisa hapa kuna vitu vya kiufundi vinakosekana. Mechi za away anavyoziendea, mechi za nyumbani anavyocheza ni staili moja. Sasa kwa sometimes mwalimu unatakiwa una mipango ya mechi za away
Kwa hiyo wewe unachosema Fadlu ni kocha wa kawaida lakini mbona kama unamkosea heshima bwana Mnolela?
sana, na katika msimu, Na katika msimu ujao katika timu ambayo itakuwa ina kocha mdogo ni Simba kwenye zile top 4.
ndio Kwa ligi ya Tanzania hapa.
Singida wana Gamondi ninavyokuambia. Azam wana Ibenge. Young Africa umesikia Folz kifaa kinataka kutua kile. Bonge moja la mwalimu. Wao ndio pekee watakuwa na mwalimu wa kawaida. Na msimu ujao kwa sababu kupitia yeye Kupitia yeye Fadlu.
Unamzungumzia yule Mamelodi. Saidizi, ndio.
Kupitia Fadlu. Atawafanya viongozi wawafukuze wachezaji wa maana kwa ajili yake. Alafu yeye atabaki, viongozi watasajili wachezaji wengine. Umeelewa? Wakisajili wachezaji wengine watakuwa shawatia shoti. Kwa hiyo katika msimu ujao ule afiki hata Krismasi.
Fadlu afiki Christmas.
Oh, labda msimu uchelewe kuanza. Ila ukianza kwenye mwezi wa 9 9, tobo yule.
Lakini zipo taarifa ambazo zimetufikia kupitia Costa TV kwamba hata uongozi wenyewe wa Simba kwamba unapishana, Fadlu abaki, Fadlu aende, yani anatimuliwa.
Wapo ambao wapo jenereta ambao washaanza kuelewa hiki mimi ninachokipigia kelele tangu siku ya kwanza.
Na kuna wengine wanasema tayari washachana naye huenda.
Wewe unajua mimi tangu siku ya kwanza nawaambia tatizo pale ni yeye, sio wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo wapo viongozi ambao inawaingia akilini. Umeelewa vizuri, pale hamna mwalimu.
Sasa kwa mtazamo bwana wewe, mpaka wanamkosea adabu bwana Fadlu.
Nakwambia hakuna wewe wachezaji 12 Costa, wale wachezaji walikotoka.
Ndio.
Okejepha MVP Nigeria. Charles MVP Ivory Coast. Mukwala alikotoka mfungaji bora. Ateba katoka MC Alger. Umeelewa vizuri, bonge la striker. Umeelewa? Valente bonge la fullback. Mavambo unaambiwa Ahmed Ally anatuambia huko wavuvi walikuwa wanasimamisha meli kumwangalia Mavambo tu. Umeelewa vizuri, lakini kwake yeye yote yani yule pale, hawa viongozi wanaopata kashfa ya waliofanya usajili, anawasababishia kashfa wanazopata mzee wangu magoli ni Fadlu Davids.
Okay.
Ila mimi naamini wale wachezaji wangekuwa chini ya kocha mzuri wasingekuwa, kwa sababu wewe Costa, wachezaji hawa sio kwamba labda walienda kuwachukua tu kwenye ligi. Yaani wameenda kuchukuliwa ma MVP, wameenda kuchukuliwa wafungaji bora, wameenda kuchukuliwa wachezaji muhimu kwenye timu zao. Sasa wote ni waonekane hawafai. Haya, au akina nani Chemaloni wa siku zote, huyo Edwin Balua kwa mwisho,
Maana na Awesu tayari maji ya shingo.
Awesu Captain Lucho KMC ulikuwa unaona balaa lake.
Lucho.
Barua injinia alisema kwa mdomo wake siku ile akaujiwa, anasema katika moja ya wachezaji wa Simba na wakubali na anawaamini wana vipaji vikubwa ni Edwin Balua. Leo hii Barua anaonekana kichekesho.
Kwa mtazamo wako sasa, Simba ipate kocha gani ambaye anaweza akawapeleka katika nchi ya ahadi? Maanake sasa hivi Simba hawana furaha hapa Tanzania.
Mimi nakwambia hii Simba hii wangemwahi hata huyu Gamondi angewasaidia.
Migo.
Hata Gamondi wangemwahi angewasaidia.
Eh?
Au saizi unaenda Aseki pale unaongea na Chavalee yule. We nini bwana generator hapo zinapigwa pasi tu, ni Simba Sports watu wale pale nyavuni. Mwa Simba wamekosa kocha. Yaani mimi nakwambia watasajili wanavyosajili kwa kocha yule, hamna watakachofanya.
Kwa hiyo kuelekea msimu ujao kama Simba itabaki na Fadlu Davids, manake au Yoni kitoboa,
Haina. Hamna. Yaani
manake Yanga bingwa tena.
Wapo hata Azam na Mungu nani Azam Singida wako vizuri. Yaani unajua na Mungu ameachana na Mgunda.
Ndio.
Sasa mzee wangu kama anawashauri mwambieni tu atulie apashe. Mwezi wa 12 anapewa timu. Si ndio anampaga ashikilie. Yule atoboi Fadlu. Kwa sababu mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi nawajua walimu wazuri. Mimi wewe unajua mwalimu? Mimi nawajua walimu wazuri, yule sio kocha. Wewe fikiria Yanga unajua hata msimu huu walikuwa wastahili kuwa mabingwa. Na mechi ambazo zimewakosesha Simba ubingwa ni mechi zile zile tu, ile na Azam, mechi sijui na Fountain zile, mechi ile na Coast ambazo alifanya fanya uzembe tu yeye mwenyewe, ila angepiga zile alikuwa mabingwa.
Na Coastal.
Wewe Yanga timu yetu inafukuza kocha, makocha watatu bado anakuwa mabingwa tena. Alafu bado mtu tu unakuja kidali mbele, tuna bunge la kocha. Fadlu ni mwalimu wa kawaida. Na hata Fadlu huko alikotoka hajawahi kuwa kocha mkubwa, yani kocha mkuu kwenye timu kubwa. Yaani Fadlu mwenyewe yuko pale ndo anapojifunzia Simba.
Lakini kwa hilo hata yuko field, kocha wa field.
Yuko field.
Lakini kwa hilo hata kocha wa Yanga ambaye anatajwa kuja sasa hivi ni msaidizi pale Mamelodi.
Sawa, bwana mdogo msaidizi, lakini anaweza akaja na vitu. Umeona hiyo mimi sikatai. Umeona kwa mfano hata akina nani Rulani Mokwena mwenyewe alikuwa msaidizi hivyo hivyo, akina Pep Guardiola najua naye pia alikuwa msaidizi hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa anaweza akawa msaidizi lakini akaja akawa bonge la kocha. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu hata mimi Fadlu wakati anakuja nilimkingia kifua, yuko huko usaidizi sijui nini, sio shida. Lakini kila nikiwaangalia Simba kuna vitu mimi nakwambia hii yenyewe hii tunamjadili mpaka sasa hivi kwa sababu tukacheza fainali.
Lakini hana lolote, hana chochote.
Asingecheza fainali yule. Washamwaga na fainali. Kwa sisi watu wa mpira haitutishi. Di Matteo alishawahi kucheza fainali na Chelsea mbovu, wakacheza nao fainali. Wakampa mkataba msimu huo huo tu katikati wakamnyoa. Hamna mwalimu. Capello Fabiano, kocha yule Mtaliano na Madrid. Aliwapa Madrid ubingwa kabisa La Liga na wakamtimua. Wakaona bwana kweli ubingwa tumechukua, lakini Kuna vitu havipo sawa.
Hatuelewi. Kwa hiyo Fadlu kwa ufupi aeleweki.
Yaani mimi naongea Davis amalizi msimu ujao akimwacha.
Asante sana.
Halo, habari?
Hello, Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.